Mna habari hivi sasa baa zote Dar es Salaam hivi sasa zimekuwa yatima, zimewakosa baba zao na mama zao, wajomba zao, shangazi zao, bibi zao, baba zao wakufikia. Baa zote Dar es Salaam na mikoani na vijijini na wilayani na mitaani. Kwa sababu gani? Walevi hivi sasa wote wameacha. Kwa hiyo ina maana baa tunazijaza Waislamu. Tuambizane, Waislamu acheni ulevi, Waislamu acheni kuitwa cha pombe. Muislamu unakuwaje unaitwa cha pombe? Waislamu unakuwa wewe ni cha pombe. Pombe, kuna pombe inaitwa washawasha, kuna sungura. Hizi zote ni pombe mnakunywa Waislamu. Sungura, kuna pombe inaitwa sungura huyo, alafu kuna washawasha. Zote pombe mnakunywa Waislamu, na wala hawajali. Na hata akitokea shekhe akamsemeza ama Muislamu mwenzake akamwambia bwana, haifai, wewe ni Muislamu, acha kunywa pombe, tumekatazwa sisi Waislamu, bwana, achana na mambo yangu mimi. Na walevi wote wamekubaliana duniani. Mlevi yote ukimwambia wewe ni mlevi, anambia mimi sijalewa, mimi sijalewa kabisa, mimi akili iko timamu kabisa. Walevi wote ittafaqu, shurabul khamr ittafaqu, wamekubaliana kwamba wao si walevi. Sasa Waislamu wenzangu, vijana wa Kiislamu acheni pombe, vijana wa Kiislamu acheni mirungi, mnakula mirungi Kariakoo, acheni mirungi gati, acheni tishu aka mirungi. Vijana mnapiga oxygen, bangi, hatari, bangi, oxygen, uji wa muogo, gongo. Maana siku hizi ndio wanauita hivyo uji wa muogo. Sio bwana, nakwenda kununua uji wa muogo. Kama wewe sio mtoto wa mjini, hujakaa kwenye vijiwe, huwezi kujua, unapigwa changa la macho. Lakini mimi najua kwamba jamaa anakwenda kununua gongo, uji wa muogo huo. Watoto hivi sasa mnapiga ugoro, unamkuta mtoto wa kiume shavu limevimba namna hii kama kapigwa ndoo ya namna hii. Nini tena watoto wa Kiislamu, mnaharibu meno, mnaharibu mapafu, mnaharibu maini, mnaharibu moyo, alafu mnakuwa mwana teja, unakuwa mwana, ushakuwa mwana, sema mwana, naona kama niko Joburg hapa kama Ulaya hivi, ah, mwana. Watoto wote wamekuwa mwana. Sasa wewe ni mwana, nani akupe ajira? Serikali inatoa ajira, utapata ajira? Huwezi kupata ajira hata kama una documents, una education, lakini hamna, sababu tayari umeshapimwa una matatizo. Na hata kama sio hivyo, kupata ajira serikalini, unajiajiri mwenyewe, unajituma, unahangaika huku na huku. Angalieni vijana wanavyopambana hapa Kariakoo. Unakuta mtu amebeba mzigo mzito sana, kijana mdogo sana, lakini anapambana maisha yake, anapata riski yake. Unakuta akina mama wanatembea kutwa nzima Kariakoo na vifurushi vya miogo, kuna karanga, kuna nazi, sijui kuna karoti, kuna vitu gani, kifurushi cha wiki na MB umo ndani, na kuna kifurushi cha GB 6 kinauzwa hicho. Sawa, unakuta watu yani vifurushi vinauzwa, lakini mwanamke anatembea. Akina mama wengine ukimtazama kwa huyu si wa kutembea barabarani, vigezo vyote vimetimia, lakini ameamua kujiajiri, analinda utu wake. Mwanamke yule yuko na mtoto wake mgongoni, si watu tunawaona jamani? Sasa ina maana yule anajituma, anajituma. Sasa inil kafiruna illa fi ghurur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika makafiri wapo katika kudanganya. Qurtubi akaitafsiri hii aya, akaja akasema, akaitafsiri hii aya inil kafiruna illa fi ghurur min ash-shayatin taghurruhum bi an la adhaba wala hisab, shaitani anawadanganya wale wafuasi wake kwamba hakuna adhabu wala hakuna kuhesabiwa. Unakwenda katika aya ya 21, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema amman hadha alladhi yarzuqukum, ni nani ambaye anayekupeni riziki nyinyi wanadamu na majini? Amman hadha alladhi yarzuqukum, yani yu'tikum manafi'a ad-dunya wa qila al-matar, ni nani ambaye anayekupeni riziki?
Qurtubi akaja akasema waqila almatar, nani ambaye anayekuteremsheni mvua? Jamani, mmeiona mvua ilionyesha hii? Aliyoteremsha mvua hii ni nani? Allah. Na hivi sasa imesimama. Aliyoizuia mvua hii isinyeshe tena ni nani? Allah. Sasa kama unayajua yote haya, kwa nini humwabudu Allah? Kwa nini humtii Allah? Kwa nini humfuati mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Sasa angalia hii mvua hii. Kuna wengine inawezekana bado inaendelea, na usishangae mvua hii imenyesha hapa Kariakoo, usishangae Temeke au Manzese Magomeni haipo mvua. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyofanya, na ndivyo anavyogawa vipato, na ndivyo anavyogawa afya. Yaani kuna watu wengine ni wagonjwa, lakini kuna watu wengine wazima. Yaani inapita mtu miaka 5 hajaugua. Si jamani, kuna watu wengine inapita miaka 5 mpaka miaka 10 mtu hajaugua. Akiugua anasikia kama kijikichwa kimeuma tu kidogo, hicho kimepita. Lakini kuna mtu siku zote, jamani, jamani, na ni kweli, sio kwamba anajifanyisha, anaumwa, anaumwa. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mtu yupo hapa msikitini hana hata jero mfukoni, anasubiri wapi atapata msaada. Lakini kuna watu humu msikitini wana hela, ana hela, usiulize amezipata wapi, Mungu kampa yeye. Huyo aliyempa yeye mpaka anakuwa na 50,000 mfukoni, ndio huyo aliyokunyima wewe hiyo hata jero una mfukoni. Sasa Allah akasema amman hadha alladhi, Qurtubi akasema yu'tikum manafi'a ad-dunya, ni yupi ambaye atakayekupeni manufaa ya duniani, riziki. In amsaka rizqahu, kama Allah akiziwia kipato chake, Allah akiziwia kipato chake, nani ambaye atakiruhusu? Tunasema hali ya hivi sasa ya maisha ni ngumu, sawa? Hali ya maisha ni ngumu hivi sasa. Aliyeziwia mpaka hali ya maisha kuwa ngumu hivi ni nani? Allah. Tunakubaliana hilo? Sawa. Najua kuna wengine hawatoamini kwa sababu kuna watu wengine wameshajazwa mawazo oya oya, sababu kuna watu oya oya duniani na Tanzania oya oya wako wengi kweli kweli. Oya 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 oya, bwana hujui kwanza oya oya maana yake nini, na oya oya mnakwenda wapi? Yeye kakalia oya. Sasa anayetoa riski ni nani? Allah. Nikukumbusheni, kabla ya kipindi cha Mama Samia, Allah amuhifadhi na kila shari, na kabla ya kipindi cha Magu, kipindi cha JK, mnakumbuka nchi ilivyokuwa? Si ilikuwa maua saa 6 hivi? Kweli si kweli? Kila mtu alikuwa anafanya kazi anavyotaka, kipato umekaba hukukaba, umefanya riski ya halali si ya halali, bora nchi iende. Lakini watu walikejeli ile neema kwamba huyu bwana anasafiri sana, anatoka toka sana, sijui anakwenda wapi. Mwanangu wewe, hata baba yako na mama kama hawakutoka utakula? Baba kama hakutoka unakula? Huwezi kula. Na hata ndege wanatoka, ndege wanatoka. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, kama nyinyi Waislamu mngemtegemea ukweli wa kumtegemea Allah, la razakakum, angekupeni riziki, kipato, mifugo, madini, biashara mbalimbali, kama yarzuqu taira, kama Mwenyezi Mungu anavyomruzuku ndege. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, taghdu khimasa, huyu ndege anaondoka asubuhi kwenye kiota chake, wataruhu bitana, anarudi tumbo limejaa. Ndege anakwenda kuhangaika kutafuta riziki. Asubuhi ndege anatoka na anarudi ameshiba. Kwa hiyo na baba au mama lazima wafanye nini? Watoke. Na ndio maana Allah akasema fantashiru fil ard, tambaeni, sambaeni katika dunia. Sawa. Kwa hiyo lazima utoke. Na kuna methali ya Kiswahili wanasema mguu uliotoka umefanya nini? Umebarikiwa. Sawa, lazima utoke. Sasa kipindi kile hali ilikuwa ni nzuri sana, lakini kipindi kile kile kuna watu walikuwa wamebanwa sana. Sasa siku zote neema unapokuwa huijali, Mungu akaleta kidume. Piga mwanangu kabali. Watu mmekula miogo wa bongo nyinyi mpaka mlikuwa mnalia. Kweli si kweli? Hii lazima mkubali. Mlimaindi au mkumaindi? Mnasemaje?
Manake anasafiri sana, anacheka cheka tu. Ambia haya, anacheka cheka sawa. Anasafiri safiri, kikaletwa kidume. Na unajua kidume kilikuwa hakisafiri. Si alikuwa hapa hapa. Sasa angalia baba kama anashinda nyumbani, ukimkorofisha anakufanya nini? Na anakudunda tu. Anakumaliza, utakuua. Utakuua, unamleta mjinga mtoto, atakuua. Mwisho unasema hii baba si bora liondoke tu. Aende wapi? Haondoki. Sasa Mungu akawakaza sana, akawabana sana. Na kuelezeni kitu kweli, mpaka watu walikuwa wanakula miogo maofisini. Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa amekunjua tena. Hivi sasa kila kitu free. Kila kitu free. Maana wakati ule ilikuwa ni hatari. Hivi sasa kila kitu free, lakini watu wanaona mama anaupiga mwingi. Mwingi wapi? Acheni roho mbaya wa Tanzania. Acheni kuwa na roho ya nyonyo. Mtu amewaachia, fanyeni kazi, fanya biashara yako. Almuhimu usivunje sheria ya nchi, lakini bado anaonekana amefanya nini? Ameupiga mwingi. Lakini mimi namwambia mama, usijali, hata mitume wa Mungu walitukanwa. Endelea na kazi yako kuwatumikia Watanzania. Mungu atasimama na wewe pamoja na timu yako, Mungu atawalinda. Sasa angalia hapa Qur'ani inavyosema, amman hadha alladhi yarzuqukum min amman hadha alladhi yarzuqukum, ni nani ambaye anayekupeni riziki? Hebu tuseme kweli, anayetupa riziki ni nani? Na anayeziwia riziki ni nani? Anayetoa pumzi ni nani? Naam, maana anasema katika kila dakika moja mwanadamu anapumua mara 30. Kila dakika moja mwanadamu anapumua mara 30. Ofa hii ya kupumua ameitoa nani? Allah. Na anayeziwia ni nani? Allah. Kwa nini usimwabudu? Kwa nini unakuwa mlevi? Kwa nini unakuwa mkabaji? Kwa nini unakuwa mwanga msambizi? Unakaa na kabwitunge ndani ndondocha? Kwa nini unakuwa na roho mbaya? Kwa nini unakuwa na roho mbaya? Na katika watu ambao ukitaka kujua kwamba kuna watu wamelaaniwa, yani ukitaka kujua kwamba huyu sasa laana imekuwa kubwa, mtu anakwenda kuiba koki za chooni kwenye maji. Yani hata Ibilisi anamwambia mwanangu, wewe ni division 1.7 unakwenda chuo kabisa, yani hata usiende form 5 form 6, wewe unakwenda chuo kabisa kafanye master. Koki za chooni unaiba. Ibilisi mwenyewe anasema mimi ni mwasi Mungu, lakini koki sijaiba. Hii ni hatari, ni hatari. Mwanamke anamuibia mwenzake pedi, taulo zile za kike, anamuibia nguo ya ndani. Ina maana huyu mwanamke ni konki mwanangu kwa wizi. Kuna mambo ambayo hayapendezi. Ukimkuta mwanamke anavuta sigara na ukaambiwa mwanamke huyu kibaka, hata ile ishara ya akitembea pale unaona kama ubao unatembea vile. Kuna vitu havipendezi, lau kama havipendezi hata kwa mwanaume. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya ni maneno anauliza, amman hadha alladhi yarzuqukum, ni nani huyu ambaye anayekupeni riziki? Lakini in amsaka rizqahu, ikiwa atataka kuziwia riziki yake, bal lajju, isipokuwa hawa makafiri na hawa maasi, lajju fi utuwin, wameingia katika upotevu wa kuiacha haki. Fi utuwin wa nufur, wameingia katika kuiacha haki na kuipoteza haki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitishia hiyo kwamba anayetoa riziki ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika riziki, afya ni riziki, pumzi ni riziki, amani katika nchi yako ni riziki. Amani na utulivu katika nchi yako ni riziki. Unaweza ukawa biashara zako zinakwenda vizuri, lakini kama hakuna amani, utafaidi biashara yako? Hakuna, kwa sababu lazima ukimbie. Hivi mnafahamu nyinyi wa Tanzania pamoja na viongozi wenu vya vyama vya kisiasa, mnafahamu kwamba nchi hii ya Tanzania kwa wenzetu nchi nyingine za Afrika, nchi hii bado wanaipenda.
Wanaipenda hapa, wanapapenda sababu bado tuna neema ya amani na utulivu ndani ya nchi hii. Ukitaka kujua thamani ya amani, iangalie Libya, waangalie wa Libya. Wa Libya walikuwa wanapata mshahara kila mwezi, kila Mlibya. Hili linajulikana, waulizeni waliosoma Libya, walikuwa wanapata ikifika mwisho wa mwezi tu inaingizwa kwenye akaunti yake, anakwenda kwenye ATM au benki anaitoa. Ni mwananchi huyo, na amani ilikuwepo na serikali ilikuwa inasimamia kuwaozesha watu, lakini alionekana Gaddafi kwamba hafai, dikteta nini. Allah amrehemu huko aliko Gaddafi, na wale walioshiriki kumdhuru Gaddafi Mungu anawaona, na wao Mungu atashughulika nao. Iangalie Libya leo, iangalie Iraq. Iraq ilivyokuwa, ilikuwa ni nchi ya neema. Iangalieni Sudan. Nishakwenda karibuni mara tatu, wakati Africa TV wana kituo chao kule, studio kubwa ilikuwa kule. Nakaa mwezi mzima Khartoum, nakwenda kufanya vipindi. Napokuwa nimemaliza vipindi saa 10 jioni, natembea tembea katika mitaa ya karibu karibu, siendi mbali kwa sababu naweza nikapotea. Khartoum, Sudan ilikuwa ni nchi nzuri, ni Afrika, nchi nzuri sana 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 sana. Katika moja ya mambo ambayo nchi za Afrika ambazo nimetembelea, Sudan, unatembea katika mitaa imewekwa mitungi ya maji, mitungi ya maji ya kunywa na ina mifuniko na kuna vikombe vile vya bati vimefungwa minyororo. Unakwenda unakunywa maji, ukimaliza kikombe unakirudisha pale. Wastaarabu mno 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 mno. Sudan, iangalieni Sudan sasa, kuna nini? Wakulaumiwa ni nani? Nyewe Tanzania, chukueni tahadhari hiyo nakupeni. Watanzania, chukueni tahadhari. Ipo siku mtakumbuka wakati mimi mwenyewe nakimbia. Ah, shehe ulituambia. Quran sura 40 aya 42 aya 44, Sura Ghafir. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya Qur'an. Nyie wabongo nyinyi, acheni jeuri yenu na vurugu zenu pamoja na viongozi wenu wa vyama vya siasa. Vurugu hatutaki, nenda wewe na wanao. Lakini we Mtanzania kuingizwa barabarani, stop. Usigeuzwe oya oya. Tarehe 18 mwezi wa pili, ilikuwa ni tarehe 18 au tarehe 19 mwezi wa pili, saa 6 na dakika 12 niko pale Kichangani Magomeni hospitali traffic light. Alikuwa anapita bondia mmoja, sijui alikuwa anakwenda kupigana wapi, sijui anakwenda kupima, sijui kupimwa. Wanapita pale, roli limejaa vijana, wengine wamening'inia pembeni, bodaboda zaidi sijui ya ngapi, vurugu. Basi kuna kijana mmoja katika kule kujiachia oya oya hawa, subhanallah, akadondoka huku nyuma kwenye bodaboda, akawa anaburuzwa na bodaboda, viatu vikadondoka, akadondoka chini, na uhakika atakuwa amechubuka humu. Mimi nilikuwa naangalia tu kwenye gari, ilikuwa ni mwezi wa Shaaban, na mwezi wa Shaaban nilikuwa nakuja kwenye darsa hapa msikiti wa Makonde. Yule kijana ameumia, swali linakuja, yule bondia baada ya kucheza pesa atakayopewa atakununulia Panadol? Nyie mnasema atakununulia Panadol? Atakuja atakujulia hali? Na mnanisikia? Maana mimi kawaida yangu ni kuzungumza maneno ambayo ninaona haya ni sahihi, sikupakai mafuta, hapana. Simu inaitwa simu, sio kibiriti hiki. Kwa hiyo nakwambia hii ni simu, sio kibiriti. Hivi yule aliyeumia siku ile ataletewa hata nini hela Panadol? Sasa wale mnapoambiwa kwamba tuingie barabarani, hili hatukubali, serikali hatukubali, mnavunja vitu vya watu, mnavunja maduka, mnavuruga, baadaye unapigwa. Maanake afande lazima akudunde, umekwenda kinyume na sheria ya nchi, anakutia adabu.
Wanaotia adabu hawatia adabu? Tia adabu, alafu baadaye unaumia. Je, anakuletea hela matibabu? Si unaumia mwenyewe? Hapana, sio sahihi. Waislamu, mna kitu mmepewa na Allah, msigeuzwe mafala. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kama la ilaha illa Allah inafanya kazi katika maisha yako, huwezi kuwa oyaoya, huwezi kuwa fala. Na ndio maana unapokuwa wewe hugeuzwi huku hugeuzwi uko hapa, unaweza ukapewa majina mengi tu. Unaweza ukaambiwa gaidi, ukaambiwa wewe jeuri, jamaa anafoka, jamaa mawaidha yake makali sana, makali. Sasa unataka nikupigie singeli, nikuimbie wimbo wa singeli? Haiwezekani. Yaani mtu ikibidi unampiga ngumi za uso tu, za usoni tu, mpaka uso unavimba. Kwa hiyo ndugu zangu, haya tuyazingatie. Tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwogope Mwenyezi Mungu. Neema ya amani ni riziki. Amani ni riziki. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi nilisoma juzi hapa katika, ni jana katika msikiti wa Mtoro. Nilisoma hii hadithi kwa wale waliokuwepo Mtoro pale. Nilisoma hadithi, Mtume amesema ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas, neema mbili zina thamani, watu wengi hawajui thamani yake. Ya kwanza ni asiha, afya, wal faragh, na kupata muda wa kufanya mambo yako. Bora ubakie pale pale ulipo na amani na utulivu, lakini unakwenda pahala ambapo huna amani, huwezi kufanya kitu, huwezi kufanya kitu. Mwenyezi Mungu anakuonyesha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasema tena katika hadithi nyingine, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayeamka salama katika pahala pake, nchi yake, mkoa wake, muafan fi jasadihi, ana afya nzuri katika mwili wake, indahu qutu yaumi, ana chakula angalau chakula siku, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kama amepewa utajiri wa dunia nzima na vilivyomo. Rawahu Tirmidhi fi kitabi Zuhud, babu bambata aminan fi sirbi, hadithi 2347. Kule ile hadithi niliyoisoma ni hadithi ya 196 katika Sahih Bukhari, kitab Ar-Riqaq, bab Ar-Riqaq wa an la aisha illa aisha al-akhirah. Amani ni riziki, ni neema, na lazima ndugu zangu, na kuombeni Waislamu wote wa Kitanzania, wale wenye akili timamu, tumieni neema ya Uislamu kujua thamani ya amani. Na Uislamu unazungumzia amani. Hadithi aliyozungumza Mtume alikuwa anaonyesha umuhimu wa amani. Rasulullah ndio wa kwanza kuzungumzia amani kabla ya UN. UN nadhani imeanzishwa mwaka gani? Imeanzishwa mwaka juzi 1945 katika mji wa San Francisco. San Francisco mwaka 1943, 44, 45, 46, San Francisco ilikuwa na mapapai wengi. Mitoto ya kiume ilikuwa inaliwa sana San Francisco. Mpaka leo Ulaya wanaliwa. Wanaliwa wanaume wote. Na nyinyi sasa hivi sasa mnaanza taratibu wa Bongo. Mnaanza kuliwa. Wabongo mnaliwa baadhi yenu. Acheni kuliwa, ufala huo. Hamna adabu. Ni ushenzi wa hali ya juu. Wewe unainama alafu mwenzako anakuja nyuma. Ebo. Astaghfirullah alazim. Hivi mnadhani haya nayazungumza, Sheikh, mbona anazungumza maneno makali? Kuliwa nako vipi? Kuliwa nako mnasemaje? Eti maneno makali na mtu kuliwa. Ipi mbaya? Mbona mmekauka? Mimi nawaangalia tu wanangu. Maneno makali ninayotoa na mtu kuinama akaliwa, ipi mbaya? Mbona msemi sasa? Naam? Vibaya kuliwa. Na kuna mtu yuko tayari kuliwa? Wa! Mwanangu patachimbika, bora miguu yote ikatike. Lakini hapana, hapana, hapana. Na kuna ugonjwa umekuja, Watanzania mmeanza kuingia, lakini asili ya ugonjwa huu ni mapapai.
Mnavaa bukta, mnatembea barabarani, vipensi, vipedo. Mwanamume unavaaje pedo? Unavaaje pedo? Wenyewe wavaa mapedo Ulaya, ni hao watu wenye kuliwa. Kwa nini nyewe mnavaa? Acheni ujinga huo. Na kuna wengine wanaingia na vipedo mpaka sasa msikitini. Subhanallah. Alafu niwaambie wanangu, maana nyote humu wanangu, cha wangu hapo. Niwaambie kitu. Mna habari wanaume wengi hivi sasa swala, mkiswali swala zenu hazisi. Nimeswali upande ule wakati panakimiwa Sheikh Shomari, mimi nimeswalia upande ule. Kuna mtu alikuwa mbele yangu amevaa t-shirt na suruali, anakwenda rukuu, anaivuta t-shirt huku nyuma, akienda sijida boxer inaonekana ya rangi ya blue, tena boxer yenyewe. Inakuwaje mtoto wa kiume unaonyesha boxer? Nyewe mnasemaje? Ni sahihi mwanaume kuonyesha chupi? Na kuulizeni, mwanamume hasa mwanamume, ni sahihi kuonyesha chupi? Naam. Kwa nini sasa watoto wa kiume hivi hamjisikii vibaya? Alafu kuna wengine wanakwenda rukuu mpaka sijida, mpaka huku kwenye machimbo kunaonekana. Yaani mtu anakwenda sijida, anakwenda rukuu, akienda rukuu inainama, utadhani kama chogo la hari ya namna hii. Swalini jamani, stara, mnaswali uchi. Na hiyo yote ni sababu ya fashion. Ukivaa suruali pana, sema babu huyo kavaa bwanga. Sawa, mimi nitavaa bwanga tu, bugalo. Nitavaa bugalo. Lakini kwa Mungu bora nionekane niko smart. Hapa duniani nitaonekana mshamba, lakini nyinyi siku ya kiyama mtaonekana washamba, tena mafara kweli. Hii ni lazima nikwambieni. Sema Rusaganya bana mkali bana. Mimi mwanangu mimi si mkali. Wewe uliza vijiwe vyangu watakwambia. Mbona mshikaji yuko poa tu? Mimi nipo poa tu mwanangu. Nipo vizuri vizuri tu. Lakini ninapoingia katika viwanja hivi ninajua kwamba hili ninalolisema ni sahihi, analitaka Mungu, nitalisema. Tumeelewana ndugu zangu? Waislamu, neema ya riziki, amani humu ndani. Unajua kuna watu hawana futari leo humu ndani. Kuna watu wana buku tu humu ndani, au unasema kweli si kweli? Buku tu. Na ukimwona akisimama hapo, mwanaume tembea vizuri, kumbe ana buku tu. Na kuna mwingine ana jelo tu hapo. Yaani, na kuna mwingine anamsubiri mtu yuko kwenye darasa lakini anataka kumwandikia, kumpiga mzinga. Na ni lazima wanatembea na mashine hapo hapo. Sababu gani? Ndivyo Mungu alivyotugawa. Mwenyezi Mungu kuna ambao amewapa riziki ya juu sana, na kuna wengine amewapa riziki ya kati, kuna wengine amewapa riziki ya chini, na kuna wengine Mungu amewapa riziki ile nzito nzito sana. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza katika hii Qur'an. Allah akasema, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda, hivi yule anayetembelea uso wake umeinama, huyo ndiyo aliyeongoka. Amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, ama yule anayetembea mwendo wa kawaida ulionyooka ndiyo yuko katika njia sahihi. Sababu ya kushuka aya hii, wanasema sababu ya kushuka aya hii, qala Ibn Abbas wal Kalbi ana billadhi yamshi mukibban ala wajhihi Aba Jahl wa billadhi yamshi sawiyan Rasulullah wa qila Abu Bakr wa qila Hamza wa qila Ammar wa qila qalahu Ikrima. Qala Ikrima huwa amun fil kafir wal mu'min, ay anna al kafira la yadri ala haqqin huwa am ala batilin. Afaman yamshi mukibban ala wajhi, mtu ambaye anaishi hapa duniani hajui kwa nini yupo duniani na hajui Mungu anatakiwa afanyiwe nini, huyu ahda ndiye aliongoka. Amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Mwenyezi Mungu alitaka kuambia nyinyi mnamsikiliza huyo Abu Jahali, mnamuona ameongoka kuliko huyu Muhammad ambaye ndiyo yupo katika njia sahihi. Katika watu waliomkera sana Mtume, walimkera sana Mtume, walimdhalilisha sana Mtume ni huyu Abu Jahal ibn Hisham. Abu Jahali nyumbani kwake pale kwenye mavuli Na nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallama hapa. Nilikuwa nataka siku moja Sheikh Shomari, ukipata mtu inshallah akufadhili wewe pamoja na ndevu na timu yako na Sheikh Abdallah, twenzetu umra, mwende na mimi nende nikakuonyesheni nyumbani kwa Abu Jahal. Alikuwa mkorofi mtata, nyumbani kwa Abu Jahali na Abu Lahab. Sasa Abu Jahali pale nyumbani kwao Mtume hapa, alafu Abu Lahabi nyumbani kwake hapo kwenye ukuta, nyumbani kwao Mtume hapa. Ndio maana alikuwa anachukua kinyesi anakuja kukiweka mbele ya nyumba kwao Mtume makusudi tu, na kwa sababu pale ndio ilikuwa mjini. Lakini sasa nini kilichotokea? Mtume Muhammad ni mtoto wa mjini na amezaliwa mjini. Mnafahamu ndugu zangu, mitume wote wamezaliwa mjini. Hakuna mtume amezaliwa Chamazi wala Buza au Ubungo Mbezi, mjini. Na ndio maana wale wenye hela yao wote walikuwa pale pale katikati, wale wakorofi wote watoto wa mjini, wakorofi. Si hata Kariakoo kuna wale wenye Kariakoo yao, si mnajua? Si wapo wenye Kariakoo yao? Sawa, kama hujui chokoza mambo alafu uone watu mpaka waje wakuombee, jamani, mwacheni huyo kijana tunamjua ana matatizo. Wapo wenye Kariakoo yao, kweli si kweli? Wapo. Sheikh Shomari, si unafahamu? Wapo wenye Kariakoo yao. Wao ukitaka kuwajua watafute, watakwambia bane kijiwe fulani nenda, hao ndio wenye Kariakoo yao. Sasa Abu Jahal alikuwa anamkera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mnajua serikali ya Saudia nini walichokifanya? Serikali ya Saudia, jazahumullahu khairan, pale alipokuwa anaishi Abu Jahli nyumbani kwake vimejengwa vyoo, mahujaji wote wanashusha mzigo pale. Yaani mtu akikwambia anakwenda nyumbani kwa Abu Jahli, unajua anakwenda chooni. Na unajua anakwenda chooni. Pana vyoo pale kwa Abu Jahali tu, vile vya juu na vya chini nadhani vinafika 150 mpaka 200. Ukitaka kushuka kwa lifti zile za escalator, zile za ukitaka kupanda kwa ngazi, yani unakwenda kushusha mzigo unateremshwa na lift. Umeme kule kama kawaida kule. Sawa. Sasa alikuwa anamsumbua sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamsumbua sana Mtume. Maanake Mtume alitukanwa sana sana. Mtume walimuita kahin, kohani. Mtume wakamwita sahiri, mchawi. Mtume wakamwita majnun, mwenda wazimu. Mtume wakamwita abtar, mgumba, hazai. Wakati alikuwa na watoto 7. Mgumba. Ni matusi tume, maanake wanasema akutukanaye hakuchagulini. Hakuchaguli tusi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anakerwa na Abu Jahali katika hali ya namna hiyo. Sasa Abu Lahab, pale nyumbani kwa Abu Lahab, serikali ya Saudia walichokifanya ni nini? Hawajajenga kitu chochote kibaya kwa sababu ni karibu na nyumbani kwao Mtume, wamepaacha. Ndugu zangu, leo kesho nyumbani kwa Bi Khadija, kuna wale ambao nimekwenda nao umra mwaka jana, huwa napenda kuwaonyesha nyumbani kwa Bi Khadija, na ilikuwa ndio Mtume anaishi pale na mkewe, sababu Bi Khadija alikuwa ni tajiri kama matajiri hawa kibongo, alikuwa na hela na alikuwa anagawa mitaji. Watu wanakwenda Dubai wakati ule, Dubai, China, si wapi, wakati ule Bi Khadija ipo pale tu, analetewa mahesabu, analetewa. Alikuwa amewaajiri wanaume, yani wanaume wa Maka walikuwa wameajiriwa na mwanamke, sawa, wameajiriwa. Kwa hiyo hata wewe ukipewa mtaji na mwanamke, acha jeuri, fanya biashara, sukuma maisha. Tumeelewana vizuri? Itakuwaje demu anipe mtaji? Haiwezekani. Acha, utakufa umaskini wewe. Na mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza maskini jeuri. Mtume amesema katika watu watatu ambao Mungu hatawaangalia, hatawajali siku ya Kiyama ni nani? Waailu mustakbir, maskini jeuri. Kwanza wewe maskini, alafu jeuri. Sema mimi maskini, lakini usinisumbue, utakufa njaa. Acha jeuri maskini, zungumza na watu vizuri, upate kupiga mzinga. Sawa, wewe unakuwa jeuri na hauna kitu, utarudi kwa mguu na utakwenda kwa mguu. Sema astaghfirullah, Mungu ame astaghfirullah, la haula wala quwwata illa billah. Acha jeuri maskini wewe. Naisikia sauti? Naisikia sauti ya radi? Najua ni nini? Hiyo sio radi, huyo ni malaika. Huyo ni malaika anatoa sauti. Na kwa wale ambao watakaokuwa wapo karibu na ile sauti, Kuna wengine hata nafsi zinashtuka. Hiyo ni sauti ya moja katika malaika ambaye ni wasimamizi wa mvua. Walisimamisha mvua, lakini wameambiwa wairudishe tena. Huyo ndio Allah, huyo ndio Allah. Lakini huwezi kumjua Allah. Allah ndiye aliyekuumbieni, aliyekuumbeni. Huwa alladhi anshaakum, yeye ndiye aliyekuumbeni. Wajaala lakum as-sam'a, na akakupeni masikio na usikivu, wal absara, na macho na kuona, wal afidata, na mioyo, moyo. Qalilan ma tashkurun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qalilan ma tashkurun, yani ni sehemu ndogo sana katika neema mnazozishukuru za Mwenyezi Mungu. Allah ndiye ametuumba sisi. Baada ya kutuumba akatupa macho na tunaona kile tunachotakiwa kukiona, na baada ya hapo akatupa masikio, tunasikia kile tunachotakiwa kusikia. Baada ya hapo akatupa mdomo, baada ya hapo akatupa mikono, ametupa na moyo. Moyo huu aliyefanya haya ni nani? Allah. Lakini Allah anasema qalilan ma tashkurun, ni kidogo sana mnamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hapa ndio tunataka kuambia watu wa science, watu wa nature wale, maana kila kitu ukiwauliza nature, kila ukiwauliza nature, nature, nature hiyo nature ni nani? Nature ni nani? Sasa hawa ni wale ambao na wanafundisha watoto wetu kwamba ni nature, nature, nature. Qul, waambie Muhammad, huwa alladhi anshaakum. Qurtubi akasema amara nabiyahu an yu'arrifahum qubha shirkihim ma i'tirafihim bi anna Allaha khalaqahum, alimwamrisha mtume wake awafahamishe hao washirikina ubaya wa shirki yao, pamoja na kukiri kwamba Allah ndiye. Yani mtu namuuliza sema ni kweli mimi Mungu ameniumba. Sasa kama Mungu amekuumba, kwa nini ukubali kama Mungu yupo? 2011 nilikwenda India na tablighi, nilitoka nao siku 40. Nimekwenda kuona. Ndugu zangu, hicho kinachosema sio kweli 100%. Kinachosemwa sio kweli 100%, ni uongo. Mi nimekwenda, nimekaa wiki nzima pale, mi naangalia tu, ni eneo kubwa sana sana. Nidhamuddin pako bize kama Kariakoo, mtaa wa Kongo, pako bize sana kwa biashara. Nimekwenda pale, nimekwenda kuwakuta watu nia nzima. Subhanallah, linatolewa darsa kwa lugha ya Kiingereza, lugha ya Kifaransa, lugha ya Kihindi, Urdu, Kachi, alafu inatolewa kwa lugha ya Kiarabu. Sasa mimi nilikuwa kwenye sehemu ya darasa la lugha ya Kiarabu, na kwa teknolojia walioifanya mle ndani, yani shekhe anatoa darsa kama hivi, basi kwenye nguzo kama hizi zimewekwa mic, watu wanakaa hapo wanamsikia shekhe. Hawa wanaomsikia hapa hawakeri hawa hapa, hapa Kifaransa, hapa Kiarabu, pale Kizungu, sijui pale lugha gani. Sasa nilikuwa nakwenda kuangalia ni kweli yanayosemwa ni sahihi.
Tukatoka hapo tukaenda vijijini, nikaenda Pung au Punga, Pung Nur. Nikatoka hapo nikaenda Chennai, nimekwenda vijijini, nimekwenda Jetpur. Kwenda kufika kule, yote niliyoyaona sijaona hata siku moja makao makuu pale, mpaka nimeamua siku moja mara tatu, siku tatu nafululiza kuwa kule kule kwa shekhe anayetoa darsa, na kana muangalia pale, sijaona kitu kama hicho, sijaona. Sasa nikawa nasema hii mizimu iko wapi? Iko wapi? Sasa nikaambiwa shekhe wao alizikwa hapa, ambaye ni muasisi wa tablighi. Nikawa nafanya timing ili niangalie pale, kwa sababu chumba kile alikozikwa ile kwenye kaburi kumefungwa. Wiki nzima nipo pale, lile eneo linaonyesha kwamba watu hawaingii kwa sababu pana ishara. Tukatoka hapo tukaenda vijijini, tumetembea. Kabla ya wiki moja kurudi, nikarudishwa pale pale, nikawa naangalia, sijaona kitu, lakini nimegundua nini tablighi ambacho wanachokifanya kule. Ukweli wanasimama sana katika kufanya kazi ya Mungu. Lazima niseme ukweli, umenichukia shauri yako, huku unichukia shauri yako, kufa upasuke ule na sumu. Nimeona kwa macho yangu, sijaambiwa. Maanake unaambiwa tablighi ni kundi lilopotea. Limepotea vipi? Niwaambieni kitu kimoja, tablighi wana uwezo wa kwenda katika maskani ya vijiweni na kuwatoa, kuwaleta watu msikitini. Mashekhe wengine tunaweza hiyo? Na kuulizeni, mnaweza mashekhe wengine? Hamwezi. Mimi mwenyewe siwezi. Sasa siku zote tumekaa kule India, tunakwenda jaula baada ya salatu al-asr. Jaula, nikifika pale mimi nilikuwa nazungumza Kiarabu, mwenyeji wetu alikuwa anazungumza Kihindi na Kiarabu. Tunafika pahala anapiga Kihindi, anatutambulisha hao ni wa nini wageni, nazungumza. Basi akatuambia sehemu moja inaitwa Pung Nur, akaambia twendeni nikawaonyeshe muone ng'ombe anavyoabudiwa ndio Mungu wao. Tukaenda mara ya kwanza kuona ng'ombe anaombwa. Tumefika pale baada ya asri, tumeshaswali, tumefika pale tumemkuta jamaa yupo chini ya chuchu za maziwa ya ng'ombe, ameweka mikono namna hii, anaomba, amezishika zile chuchu, anaomba, anatoa machozi. Alafu yule ng'ombe ni mzuri, amesingwa, ni msafi, kwato nzuri, anamuomba ng'ombe. Sasa tupofika pale, yule bana akamwambia yule bana kwamba hawa ni wageni hivi na hivi, akamwambia sawa, akaweka mikono. Alipoweka mikono hivi, akaanza kumueleza, tukazungumza pale, tukazungumza, mimi nikatafsiri qul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Basi akawa anatikisa kichwa tu, anafanya namna hii, tikisa kichwa tu namna hii. Tupomaliza tumetekeleza wajibu wetu, sawa. Huwezi kumkokota wala kumlazimisha, hapana. Akaambiwa na yule mwenzake, twenzetu msikitini. Akaambia, yani anaonyesha kwa yule ng'ombe, yani Mungu haja. Tukamuuliza bana, mbona anaonyesha? Anasema, akanambia kwa Kiarabu, anambia, anasema Mungu hajamruhusu kutoka, Mungu hajamruhusu kutoka. Sasa nimekwenda kuona hii inaeleza. Sasa mimi ningewaomba jaribuni kutoka na hao tablighi, ima uende Pakistan. Pakistan sijafika, lakini nimekwenda India mwezi mmoja na siku 10, siku 40, naona. Na kuna baadhi ya maeneo ninatembea kila siku, baadhi ya maeneo unakuta imefagiliwa asubuhi baada ya salatu alfajr, alafu kumewekwa maua, kuna vitu kama vijaragi, matunda matunda vimemiminwa pale, wamening'iniza maua, miti kwenye majumba hivi, sawa. Mpaka hata hapa Dar es Salaam baadhi ya majumba wanafanya namna hiyo. Sasa nimekwenda kuona haya yanayofanyika kule. Sasa tablighi, kazi wanayofanya ni ya Mungu. Kama kuna dosari waelekezwe. Hata sisi ambao tunaosema sio tablighi tuna dosari zetu, tuelekezwe. Sawa jamani?
Lakini nimekwenda mwenyewe, nimewasoma tablighi, niko Jamia Islamia Muqaranatul Adyan, kawasoma tablighi katika vikundi ambavyo vimeandikwa kwamba vimepotea, ni vikundi potofu duniani tablighi. Lakini sasa alhamdulillah, Allah amejalia nimekwenda kuona mwenyewe, ni kweli kinachosemwa oya, sio kweli. Najua kuna watu watajitokeza, wataanza kufanya radi, atafanya radi mpaka aje Masihi Dajjal. Mimi nitamkaukia tu namna hiyo, kwa sababu unapozungumza na mtu mjinga na wewe unakuwa mjinga. Dawa ya mjinga ni nini? Mlie chuma tu basi, ndio dawa yake. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya mwisho anasema huwa alladhi ansha'akum, yeye ndiye aliyekuumbeni, wajaala lakumus sam'a, na akakupeni masikio, wal absara, na macho, wal afidata, na nyoyo, qalilan ma tashkurun, sehemu kidogo mnashukuru. Qurtubi akasema huwa alladhi anshaakum, akasema amara nabiyahu, akasema wajaala lakum as-sam'a wal absara wal afida, yani alquluba, Allah ametupa nyoyo. Qalilan ma tashkurun, ay la tashkuruna hadhihi an-ni'ama wala tuwahhiduna Allah ta'ala, enyi wanadamu hamshukuru hizo neema wala hamumwabudu Mungu mmoja peke yake. Tuwahiduna Allah. Kwa hiyo anayetakiwa kuabudiwa peke yake ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema qul, waambie Muhammad, huwa Allahu, yeye ndio Allah, ahadun, ni mmoja katika uungu wake, hakuna Mungu wa pili wala watatu wala Mungu babu wala mwana. Lam yalid, Allah hakuzaa. Allah Mungu hakuzaa. Walam yulad, Mungu hakuzaliwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, Mungu hafanani na chochote. Lam yalid, qala Ibn Abbas, kama waladat Maryam, Mungu hakuzaa. Abdullah ibn Abbas akaitafsiri aya lam yalid, hakuzaa. Ibn Abbas akasema kama waladat Maryam, kama alivyozaa Maryam. Maryam alimzaa nani? Isa. Walam yulad, Mungu hakuzaliwa, kama wulida Isa. Isa alizaliwa na nani? Na Maryam. Sasa unaposema Isa ni Mungu, ina maana kwao ni wapi Isa? Palestina pale. Na mimi nimeshafika hapo Palestina, nishafika mara mbili, nimeshafika mpaka nyumbani kwao mama Maryam, nikaugusa mlango alipozaliwa na ilipokuwa kwao kwa mzee Imran. Nimefika pale mpaka alipozaliwa Isa, alipokuwa naambiwa wahuzi.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.